Kutokuwa na kumbukumbu sahihi za takwimu za ardhi ni uzembe, naweza kusema ni uzembe, kwa sababu kitu hiki kimekuwa kikizungumzwa sana. Sasa leo ukianza kuniambia bado ni tatizo, siwezi kuelewa kama kuna watu walioko serious. Upungufu wa watumishi inaweza kuwa ni kisingizio, lakini sio kisingizio, kwa sababu afisa ardhi yupo, afisa mipango miji yupo, mkuu wa idara yupo. Inakuwaje mshindwe kurekebisha takwimu hizi? Na katika takwimu pia ambazo mmezionyesha, kuna zingine yawezekana ni sahihi, zingine sio sahihi, lakini haiwezekani mtu anakuwa anadaiwa billions of money mpaka leo hii hamjajua sababu ni nini. Alafu mnakuja mnarudisha nyuma, mnasema kodi inatakiwa kwa shilingi kadhaa, kwa hiyo kilichoko kilifanyika makosa. Miaka yote mlikuwa wapi kurekebisha katika hatua hiyo? Maanake kwanza hii ni frustration kwa mteja, lakini na kwenu mnakuwa na matumaini au matarajio makubwa ambayo hayapo. Sasa swala kama hili halileti tija kwenye mfumo mzima wa utendaji wa serikali na katika kukusanya mapato halisi ya serikali. Lengo mliojiwekea si sahihi kwa manispaa. Manispaa haiwezi kuwa na lengo la milioni 900 kwa mwaka. Haiwezekani. Nyinyi mlitakiwa kuwa na zaidi ya bilioni 3 hapa. Lakini pia mlijiwekea 1.5 bilioni kama lengo. Lakini hapa mnaniambia 950. Why? Madeni yaliyoko nje ya halmashauri hapa ambao mnatakiwa kuyakusanya bila kujali ni sahihi au sio sahihi, kwa mujibu wa rekodi mna bilioni 150 ziko nje ndani ya manispaa. Alafu leo mnasema mmekusanya asilimia sijui 50 na ngapi hapa, asilimia 61, kitu ambacho si sahihi. Manake hakuna kazi iliyofanyika, pamoja na kwamba tumekuwa tukipita hapa. Mimi nimekuja Iringa, nadhani hii ni mara yangu ya tatu toka nimeingia kwenye wizara hii, na kila nikija nasisitiza mambo ya makusanyo, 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 lakini ukiondoka ukirudi hali ni ile ile. Manake watu bado hamjawa serious. Nalizungumzia hili kwa sababu mpaka kufikia mwezi uliopita tulikuwa na makusanyo kama bilioni 84 kati ya bilioni 180 zinazotakiwa kwa nchi nzima. Manake ni kwamba watu hatufanyi kazi. Naagiza mkurugenzi, jambo la kwanza, hakikisheni wadaiwa sugu wote wameainishwa. Hapa kwenye taarifa nilitegemea nikute orodha ya wadaiwa sugu ambao wameshapelekewa na notes kwa ajili ya kudaiwa. Hakuna hata moja hapa ambayo imeonyeshwa, ila imeonyesha tu yale yenye changamoto. Nataka kuona wadaiwa sugu. Leo ni tarehe 16. Kuanzia kesho wapewe notes, mpaka kufikia mwisho wa mwezi watakuwa zimesha machua zile notes. Kama hawajalipa wanatakiwa wapelekwe kwenye baraza la ardhi na nyumba ili waweze kulipa. Hatuwezi kucheza na hili. Mheshimiwa Rais anahitaji pesa. Wizara ya Ardhi ni wizara wezeshi, na tukichangamka katika kukusanya mapato ni wizara ambayo ina mapato mengi sana kuliko watu wanavyotarajia, lakini hatuko serious na kazi hiyo. Kwa jambo la msingi, nataka kuanzia kesho notes zipelekwe kwa wadaiwa sugu wote, na tunataka orodha yake kamishna upate na wizarani tupate, alafu tutakuwa tuna monitor tuangalie muda wa notes umekwisha, nini hatua iliyochukuliwa, kwa sababu tumekuwa na uzembe, tunataniana tu katika kazi, watu hawafanyi kazi. Lakini jambo lingine katika masuala haya mnayozungumzia, habari ya uelimishaji, watu hawalipi kwa sababu tu ya corona, kwamba hamwafikii. Mna local radios. Mimi nimekaa Iringa hapa, nilikuwa mkuu wa wilaya, zinasikika kila kona. Kwa nini msitumie vyombo vya habari? Kwa nini msitumie PA system katika kupita kwenye? Sio lazima wakusanye. Ukichukua hata mara mbili au mara tatu kwa wiki, PA ikapita inatangaza maeneo ambayo unajua kabisa huku kuna wadaiwa wengi au kuna haja ya kukusanya, kuna watu wamepimiwa hawajalipa. Unakwenda unachukua nusu saa tu kwenye local radio, unatoa habari yako pale, na kama una wadaiwa sugu pale unawaomba waje wenyewe. Lakini mnakaa mnangoja mtu aje. Mmepata kisingizio cha corona, mnasema hamwezi kwenda eti kwa sababu kuna corona. Hiyo sio sababu. Yaani hiyo sio excuse ya kufuatilia madeni ya serikali. Tumieni kila njia kufikisha mawasiliano.
Mimi nimefika hapa kwa ajili hiyo. Sasa wewe unashindwa nini kwenda kwenye mitaa? Mbona hapa tumekutana na tumekaa mkao wa corona corona, ndio maana kila mmoja hapo kamkinga mwenzie, kwa sababu hawa ameshajikinga. Mimi naongea hapa, nimeitoa ya kwangu, lakini najua na mimi itafika zamu yangu pia tatakiwa pia kukinga. Nahitaji mawasiliano ambayo yanayoeleweka vizuri. Kwa hiyo katika swala zima la madeni, hao waliopimiwa kwenye upimaji shirikishi hawana sababu yoyote ya kusema kwamba yeye ana viwanja vingi kwa hiyo ameshindwa kulipa. Na kwa sasa hivi sheria inakuja, tukisha kupimia ni lazima uchukue kile kiwanja, lazima ulipie. Sasa kama mlikuwa kwenye upimaji shirikishi, amechukua viwanja vingi, halmashauri ya manispaa ya Iringa, take that initiative, chukua vile viwanja kwa makubaliano na yule, umuuzie. Wewe unataka pesa, kubalianeni naye umuuzie, hata kama atakupa kamisheni ndogo, ili mradi vile viwanja vimilikiwe. Lakini mtu hawezi kuwa na viwanja sita, hawezi kulipia hata kimoja. Nini maana ya kupima? Maana yake mmepoteza nguvu bure kupima, alafu mtu hawezi kumilikishwa, alafu mnaleta sababu ya kisingizio, wana viwanja vingi. Why? Viwanja vingi ni vya kwake, hawezi kumiliki, auze. Ukishavipanga ukavipima, maanake umilikishaji sio lazima amiliki yeye, anaweza akamuuzia mtu mwingine madam kimeshaongezwa value. Swala tu la kupima tayari umeongeza value ya kiwanja kile. Kwa hiyo anaweza akamuuzia mtu mwingine yeyote, sio lazima yeye aving'ang'anie. Wapeni elimu aweze kujua, sio lazima ang'ang'anie yeye, hawezi, hana uwezo na huwezi kumwachia miaka yote, na wewe umeshapoteza hela yako katika kupima. Na bahati nzuri wale wenyewe wamelipa ile 150,000 sijui katika upimaji, lakini kulipa alafu asimilikishwe, wewe unafaidika na nini kama manispaa? Huwezi kukusanya kodi yako kwa sababu malipo hayajakamilika. Manake nini? Hilo lifanyeni kazi, lazima watu wote waweze kumilikishwa. Lazima ukishapima, lazima yule mtu ukamilishe amilikishwe. Jambo lingine ni idadi ya viwanja mlivyo navyo, wala hamjasema mna viwanja vingapi. Nilitaka kujua vingapi viko kwenye mfumo na vingapi havijaingia, na kwa nini havijaingia vyote kwenye mfumo kwa 100%. Mnakwepa kutoa taarifa hizo kwa sababu mnajua tu kabisa kwamba kazi hii haijafanyika kama inavyotakiwa kufanyika. Sasa kila leo tunazungumza yale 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 yale. Kisingizio hakuna watumishi. Mkoa upo, una watendaji wote wa idara zote. Fanya kupanga ratiba zako, nenda kwenye halmashauri, angalia changamoto walionayo kila halmashauri, mjipange mkoa.